Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan wal-arda wada'aha lil-anam fiha fakihatu wan-nakhlu dhatu al-akmam wal-habbu dhul 'asfi war-rayhan fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa sallim wa sallim ala sayyidina Muhammad fi an-nabiyyin wa usallim wa barik ala sayyidina Muhammad fi an-nabiyyin wa usallim wa usallim ala sayyidina Muhammad fi al-mala'i al-a'la ila yawm ad-din. Amma ba'du, watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba tukisema tuzitaje hatuwezi tukazimaliza, ikiwa neema kubwa kabisa ya mwanadamu ni neema wewe umeamka asubuhi siku kama hii ya Ijumaa umeweza kufika msikitini na afya, lakini kuna mwenzako alilala usiku na asubuhi mauti ukamfika. Kuna mwenzako alilala usiku, asubuhi kufika akapata ajali. Lakini mimi na wewe tukaweza kufanikiwa kufika msikitini na kuiona siku hii ya leo, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwerevu wetu, sio kwamba sisi tunajua sana, isipokuwa ni kwa huruma na upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uchache wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kusema alhamdulillah. Na zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale aliposema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kumshukuru Allah zaidi ni wewe kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuumba wewe na majini kwa lengo moja tu, lengo la kumwabudu yeye. Hizi zingine kutafuta riziki, mambo mengine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ukimtegemea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna shaka yeye atakupa riziki na atakulipa. Kwa hiyo duniani tumeletwa kwa lengo moja peke yake, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia nimtakie rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, profesa maprofesa, mwalimu wa walimu, na si mwingine ni Al-Habibu Al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ingalikuwa sio mbona huyu Uislamu huu ambao kwamba leo hii tunauchezea, leo hii tunafanya Uislamu kama masihara, isingeweza kutufikia Uislamu huu. Leo hii unaitwa Yusuf, leo hii unaitwa Muhammad, leo hii unaitwa Abdallah, ni juhudi zake huyu bwana ambaye kwamba ni kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yoyote Muislamu mwenye kusikia jina hili, ni haki yake, ni juu yake Muislamu kumtakia rehma na amani bwana huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, mada nitakayozungumza leo ni watu watatu. Watu watatu dua zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijibu kwa haraka.
Watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakinyanyua mikono, Mwenyezi Mungu afikirii mara mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo kwa hapo, tit for tat, wazungu wanakuambia. Yeye anaponyanyua Mwenyezi Mungu hivi, ya Allah, kabla hajamaliza neno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjibu. Ni watu gani? Wa kwanza ni almadhlum, ni yule mwenye kudhulumiwa, ni yule mwenye kudhulumiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa yule mwenye kudhulumiwa, basi akanyanyua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yake hairudi patupu. Wewe una cheo, wewe ni bouncer, wewe una nguvu, wewe ni jemedari, wewe unajua kupigana vita, ukamuonea mtu mnyonge ambaye kwamba yeye hapo hana nguvu, ukasema basi nachukua kitu chako kwa nguvu, hana pa kunipeleka. Tunawaona baadhi ya ndugu zetu wenye uwezo, anafanya jambo kusudi, kwa kuwa basi ana pesa, wewe ukaenda kushtaki kotini kule, basi yeye kashaunga na mapesa kwa hakimu, kwa lawyer, kwa nani, haki ni yako, lakini haki inageuzwa. Lakini anasahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsubiri. Leo hii wewe una pesa, una maarufu, una umaarufu, una nguvu, unamkuta bwana ni mnyonge, maskini ya Mungu, hana nguvu. Wewe ni MCA, wewe ni governor, wewe ni rais. Kwa kuwa basi wewe una cheo, huyu mtu wa chini unamuona yeye hana thamani. Tunaona ndugu zetu wengine, mtu amenunua nyumba, kununua nyumba, ghafla wanakuja watu wa barabara bila notice ya aina yoyote, bila barua ya aina yoyote, wanakuambia toka sasa hivi hapa barabara inapanuliwa. Shekhe huyo anaenda wapi? Hujampa hata siku za kujiandaa, hujampa masiku ambayo kwamba huyo anatafuta sehemu nyingine akajenga. Kisa basi wewe ni MCA, kisa wewe ni MP, una nguvu huko juu, huna kukuambia. Unamtoa yule mama mnyonge pale, unamtoa yule maskini pale, maskini anahangaika. Wallahi, maskini yule akinyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu dua yake hairudi patupu. Wewe ni mfanyabiashara dukani, ametumwa mtoto dukani, mkate ni shilingi 100 mkate, lakini kwa kuwa umemwona ni mtoto ametumwa dukani, wewe unaona hapa mimi napiga hapa. Ule mkate ni shilingi 100 au mkate ni shilingi 50 au 60, yule muuza duka basi anamrudishia chenchi yule mtoto shilingi 5, akimwambia kwamba pesa yako ishaisha bwana. Kwa kuwa ni mtoto yeye hajui. Tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusubiria. Wewe ni mvuvi kama huku mji wenu wa Port Victoria, wewe ni mvuvi baharini, mteja amekuja akakwambia bana, naomba samaki huyu shilingi 200. Ushakubali kumuuza shilingi 200. Akaja mwingine mwenye pesa zaidi shilingi 500. Samaki huyo huyo akakwambia niuzie huyu kwa shilingi 500. Ukamuacha yule wa 200 ukachukua huyu wa 500. Hiyo ni dhulma. Tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusubiria. Anakuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha akhadhahum lam yuflituhu, atapokushika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi hautomponyoka. Tunajisahau wengi, tunaona ni jambo la kawaida kabisa kudhulumiana, kuonyeshana ubabe, kuonyeshana mimi nina pesa, mimi ni fulani, lakini huo fulani wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatambui. Wewe leo una nguvu, unapiga jimu kilo 100, kilo 200 za chuma, lakini tambua kwamba kuna siku wewe hapo nguvu zako hazitakusaidia. Kuna siku wewe mwanadamu utageuzwa kama chapati, utaoshwa, utasikia leta maji, leta sabuni, leta marashi. Ubabe wako umeenda wapi?
Nguvu zako zilienda wapi? Ulikuwa wewe unajiogesha kwa sabuni za hali ya juu, sabuni za 500, Geisha, watu sabuni zingine, lakini leo hii unaogeshwa na sabuni ya shilingi 30 na hauwezi ukaongea. Ulikuwa unajiogesha kwenye shawa, lakini leo hii shawa hiyo haipo tena. Unaogeshwa na makopo, watu wakisema kwamba wewe mgeuzeni huku, mfanyeni hivi, maji ya moto sana, fanya hivi. Hauna hata uwezo wewe wa kujichagulia maji. Ubabe wako umeenda wapi? Wewe leo hii una pesa, ni MCA, ni gavana, ni MP, unamdhulumu mtu aliyekuwa chini kwa kujiona wewe pesa unazo, gari unayo, unaweza ukaoga kotini. Na kuna wengi sasa hivi tukiongelea hapa, kuna baadhi ya watu washadhulumiwa, na ukisikia historia, alimdhulumu bana yule ana pesa, alimdhulumu yule bana ana nguvu, amemdhulumu yule ana connection mpaka rais. Lakini umefikiria kwamba kuna rais wa rais ni ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda kukutana naye, utamwambia nini? Pesa zako, gari zako. Leo hii unamdhulumu mtu kwa sababu huyu ana pikipiki, koti iko Busia, ameambiwa kwenda ni saa 2. Wewe una gari, una Wish, una Probox, unachukua masaa au lisali moja kufika Busia. Maskini ya Mungu, huyu ana pikipiki, umefika kule wewe ushaongana. Huyu anafika, maskini ya Mungu, kesi kumbe tayari ishakaliwa, yeye anachorwa tu pale. Utambue kwamba gari yako iko siku watapanda watu ambao kwamba ni wale mahasidi yako. Pesa zako ni hizo pesa ambazo kwamba zitadondoa nyama na pilau, watu watakula. Pesa zako ni zile ambazo kwamba watu watapigania, ili hali huna cha kufanya. Ulikuwa unaitwa Mheshimiwa Yusuf, ulikuwa unaitwa Mheshimiwa Omondi, ulikuwa unaitwa Mheshimiwa fulani. Leo hii hakuna cha mheshimiwa, jina moja peke yake, almarhum. Ni nani mwenye kumzaa mtoto wake? Kwenye mitandao tunaona watu wanajipa ma nickname, huyu anajiita princess fulani, Prince Don, sijui Dragon nani, Diamond nani. Lakini wewe ushaona kwenye TikTok au kwenye Facebook mtu amejiita marehemu fulani, hili jina halipendezi. Au katika majina wewe unaona mazuri, umuite mke wako katika yale majina mke wako sweetheart, baby, honey, umwambie mke wangu my love, my rehemu, my sweetheart, my marehemu. Yaani hiyo siku talaka ishapita, sheikh. Akai tena kwako, unaniita marehemu mimi. Leo hii unafurahi kuitwa jina mheshimiwa, mheshimiwa mimi. Unadhulumiana. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kumjibu nini ndugu yangu Muislamu? Tuogope dhulma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia inna dhulma dhulmatu yawmul qiyama, hakika kudhulumu ni magiza siku ya Kiyama. Katika kisa cha Isra wal Miraj, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kule mbinguni, akaingizwa motoni, akaingizwa peponi. Lakini kuingizwa motoni akakutana na watu tofauti tofauti. Kuna watu walikutwa motoni wanajikwangua uso wao na makucha, wajitoa ngozi. Kuna wengine wako motoni matumbo yao yanaburuza chini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Sikiza majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kwa matumbo yao, tumbo zao zinaburuza chini, zimekuwa kubwa mpaka imekuwa mablada. Hawa ni wale ambao kwamba walikuwa wanakula mali ya mayatima. Hawa ni wale ambao kwamba wakichangisha pesa misikitini, basi wao ni kwanza inaingia majumbani kwao. Hawa ni wale ambao kwamba ni waheshimiwa wale wenye kudhulumu mama maskini ya Mungu. Wewe uko kundi gani ndugu yangu Muislamu? Leo hii unaona ushamdhulumu mtu. Kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa ni mvuvi baharini. Katika harakati ya kuvua akavua samaki mmoja mkubwa sana. Pembeni kulikuwa na jamaa mmoja naye pia Ana nguvu, ni shababi mashallah, ni maarufu mtaani, tunasema famous, tunasema celeb, ni mtu celeb sana mtaani, hajafahamika. Katika harakati ya kuvua samaki, yule bwana kutoa ndoano akavua kijisamaki mdogo kidogo sana. Akipiga macho pembeni hivi, anamuona Yusuf pale amevungwa bonge la samaki, samaki kama mkono. Akaona aibu kutoka na samaki, samaki kiasi hichi, na yule bwana kijiji mwembamba vile, chukua samaki mkubwa. Akamfuata yule bwana, "Wewe naomba samaki wako." Ah, samaki wa familia yangu shekhe. Nimesema nipe samaki. Yule bwana kwa kuwa hana nguvu, ni mnyonge katika harakati ya kupambana, yule bwana akachukua samaki. Baada ya kumwachia yule samaki mdogo, yule bwana akachukua samaki zote mbili, wa kwake na yule bwana. Jamaa akafika kwake, akamtengeneza samaki, akamla. Baada ya mwezi mmoja, yule bwana anaamka asubuhi, anaona kidole chake kimeanza kujenga kama usaha. Ah, nini shida hii? Akaenda hospitali. Kwenda hospitali akafanywa upasuaji kidogo, akatolewa usaha, akaoshwa, akavishwa bandage, akaambiwa dawa hizi tumia. Baada ya wiki moja kidole kimerudi vile vile, amerudi hospitali tena, amefanywa usafi, akapewa dawa tena vile vile. Baada ya wiki moja, hii kidole kimezidi sasa. Anafunga safari kuelekea South Africa. Kwenda South Africa, yule bwana pia matibabu yale yale aliyokuwa anafanyiwa huko, mathalani Kenya, anafanya matibabu yale yale, kupasuliwa tena mkono na kusafishwa na kupewa painkiller. Rudi utakuwa sawa bwana, 100%. Kama imani yetu sisi hapa, mtu hawezi tibika mpaka aende India. Lakini kuna hospitali zingine ziko Kenya hapa, uweza matibabu yale yale ya India unaweza kupata Kenya. Lakini mtu ana imani hiyo mpaka sasa apande ndege ndio atapona. Mpaka mtu aende India aandike historia, nilipanda ndege mimi kwenda India kufanya upasuaji. Lakini kumbe kuna Kenyatta Hospital hapa, kuna daktari Muhindi yule yule anaweza kufanya upasuaji hapa na kwa sawa. Lakini wewe mpaka uweke historia, nimeenda India mimi. Basi huyu bwana kwenda South Africa akakuwa na imani kwamba nimepona. Anafika kwake tena baada ya wiki moja, kidole kimerudi vile vile. Akaenda kwa wale wataalamu wapiga ramli. Baada ya hii kidole kimerogwa ama ni vipi? Piga ramli, kapiga ramli zake pale, akamwambia shekhe, kuna mtu limkosea? Ah, sikumbuki. Hakuna siku nenda baharini kuna mtu akamkosea. Jamaa anafuta kumbukumbu. Ah, kuna bwana baharini, siku moja nilifika baharini nikampokonya samaki wake. Basi yule bwana ndo tatizo la hili. Ameniroga? Hajakuroga, mtafute huyo bwana. Yule bwana akafunga safari tena, yeye baada ya miezi kadhaa anaenda baharini kumtafuta yule bwana aliyempokonya samaki. Hakumfahamu jina, anaulizia yule bwana anaitwa nani, kuna siku nilikuja hapa nikachukua samaki hivi hivi na vile, akamdescribe. Ah, ni fulani, hey, yuko pale kwenye jahazi. Akaenda kule bwana akamuita, asalamu alaykum. Wa salam, unanikumbuka? Sikukumbuki shekhe. Nani wewe? Kuna siku ulivua samaki nikakupokonya samaki wako. Yule bwana ni muda mrefu akumbuki. Ah, sikumbuki shekhe. Kuna siku bwana hapa nilikupokonya. Ah, yule bwana, nakumbuka, nimekumbuka shekhe. Bwana nimeambiwa nikuje kwako na shekhe, wewe ndio tatizo kidole changu ambaye hakiponi, naomba unisamehe. Kama kuna popote nilikosea nitakulipa samaki wako, lakini naomba unisamehe. Yule bwana akamwambia, mimi nishakusamehe. Umenisamehe, nimekusamehe. Yule bwana kwa kauli aliyosema nimekusamehe, pale pale kidole sasa kikaanza kuwa na baridi baridi, kikaanza kukauka polepole. Shukran shekhe. Anaondoka yule bwana, anafika kwenye gari lake, anasema kwani huyu bwana ametumia urogi gani? Subiri nirudi zangu kwanza nimuulize. Akamwita jamaa, shekhe samani bwana, kaka samani. Akarudi tena kaka, niambie, nishakusamehe bwana shekhe, si uende? Hapana, naomba kujua mganga wako nani? Mganga wako kiboko kilikweli, alitumia uchawi gani? Akamwambia, ndugu yangu, mganga wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ulipopokonya samaki Mimi sikuwa na ujanja wowote isipokuwa nilinyanyua mkono nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, huyu bwana ana nguvu. Ya Rabbi, huyu bwana ana misuli. Ya Rabbi, huyu bwana afahamika. Mimi mnyonge, sina nguvu, sifahamiki. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoonyesha nguvu zake, basi Mwenyezi Mungu muonyeshe nguvu zako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akadhihirisha nguvu zake huyu bwana kwa kidole tu, kwa kidole, nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, hiyo tukufu wa Kiislamu, dua ya mtu aliyedhulumiwa ni direct mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, awe ni Muhindu, ukimdhulumu akinyanyua mikono yake, ya Rabbi, amenidhulumu fulani, umemdhulumu Joni, ni picha kwa kuwa sio Muislamu. Mwezi mtukufu Ramadhani hii umemwona maskini Pita na tende barabarani, wewe umefunga, badala muombe, wasema tende ni ya Waislamu, tende ni ya Waislamu, wewe kafiri hufai kutumia tende bwana, umempokonya. Shekhe, ulisikia tende ni ya Waislamu imeandikwa wapi? Tende ni ya Waislamu. Huyu bwana jiona akinyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umeangamia. Kwa hiyo dua ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kujibu kwa haraka ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Dua ya pili ni ya musafiri. Wengine wakasema ni ya mgonjwa. Msafiri anapokuombea dua, dua yake inakuwa makbuli. Na mgonjwa pia, unapoenda kumtembelea mgonjwa, yule mgonjwa akikuombea dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua yake kwa haraka sana. Hivi ni wangapi leo hii wameenda hospitalini kuwatembelea wagonjwa, unayemjua na usiyemjua? Ni wangapi wiki hii wameenda hospitalini kuangalia wagonjwa? Ni Muislamu asiyekuwa Muislamu. Lakini usubiria mpaka mjomba aende, shangazi ndio alazwe, mama ndio alazwe, lakini maisha inakuwa magumu kwa sababu biashara yake imekuwa ngumu. Lakini kwa sababu chukua muda wangu dakika 3 kwenda hospitalini pale na ndizi, ukampelekea bwana tu mmoja pale, vipi hali yako, pole la kuumwa bwana, naomba niombe tu Mungu. Kwa Kiswahili, unajua kuna imani watu wanasema dua mpaka kwa Kiarabu. Mungu anasikia lugha yote. Wewe ni Mkamba, ni Mjaluo, ni Mkisii, wewe tia Kikisii chako hapo hapo, Mwenyezi Mungu atakujibu. Kama kina klipu moja, bwana mmoja mpaka sasa hivi amekuwa tajiri, imekuwa ni utani, lakini ashatajirika TikTok. Kuna bwana alienda Maka, yeye aliambiwa bwana Maka pale dua inakubaliwa moja kwa moja direct. Ukifika pale Maka wewe dua yoyote utakayomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Huyu bwana akabahatika kwenda Maka bwana, na akili yake iko kwamba nikienda Maka mimi dua yote nitafanikiwa. Kachanga pesa zake mpaka Maka, akatufu Alkaaba, akasema pale kwenye makamu Ibrahimu pale kwenye Hajar al-Aswad iko mbele yake, akaanza kusema ya Rabbi fulus, ya Rabbi fulus, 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 ya Rabbi fulus. Hiyo clip kama nyinyi wafuatiliaji wa TikTok mliiona. Na huyo bwana sasa hivi sio mwenzako, yeye amefika pale fulus, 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 yeye hana lingine, hajakumbuka janna, hajakumbuka chochote, yeye alikumbuka fulus. Ya Rabbi fulus, Mungu pesa, Mungu pesa, Mungu pesa, Mungu pesa. Kwenye Alkaaba pale, Mungu sio chochote, Mungu anataka pesa, pesa Mungu. Sasa wale Waarabu tena kwa sauti ya juu, ya Rabbi fulus, ya Rabbi fulus. Wale Waarabu wa Maka washangaa, huyu bwana vipi fulus? Ah, fulus hizo hapo, anza kumbwagia sasa. Dola zimeanza mpaka sasa hivi ametrend, amekuwa ni mtu maarufu. Ukiangalia ni kama kisa cha comedy comedy hivi, lakini bwana ndo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjibu. Kwa hiyo usio na akili kwamba dua ni Kiarabu. Mwingine naye hajui Kiarabu, amefanya kazi Saudia, yeye alikuwa mvuta sigara, amefika sehemu ana hangover ya sigara, yeye anajua bana Kiarabu ndio kila kitu bana. Kafika pale mwana Mwarabu anavuta sigara pembeni, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sasa ndio mbaje sigara sina kwa Kiarabu sijui. Akaanza kumwambia ya Sheikh, uridu nar. Jamaa elewi, uridu nar, uridu jahannam, uridu jahannam, jahannam. Ah, sasa Sheikh ashangaa, uridu jahannam tena Sheikh, hapa ni vipi hapa? Uridu jahannam, jahannam.
Aha, ule bwana kwa ishara ndio akafahamu. Lakini angesema uridu jahannam amekaa hivi, unasema huyu Firauni, wewe unataka jahannam uko duniani na hujafa, unataka jahannam, mwenzako ni ya pepo, rabbana atina fid dunya hasana, wewe unasema jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dua sio lazima Kiarabu. Wewe ni Mluya, tia kilio chako hapo, ni Mkisii, Kisii hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuitikia. Kwa hiyo tuwe sana kuwatembelea wagonjwa, kwa sababu siri kubwa kufanikiwa ipo kwa wagonjwa. Ni biashara wewe hapo umehangaika biashara yako na watoto wako wewe hapo wanafeli mitihani shuleni, wameshika yani mazuzu shuleni, hawaelewi chochote. Basi wewe dawa ni moja tu, nenda hospitali, mtembelee mgonjwa, ni Muislamu sio Muislamu, akuombe dua hata kwa Kiswahili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi. Na dua ya mwisho ni dua alwalidain, ni ya wazazi. Hapa sasa ndio kuna kizungumkuti, dua ya wazazi. Na wazazi hapa ningependa kukomea kwa wazazi. Wallahi, mzazi wewe washangaa mtoto wako wewe hafanikiwi, akipata kazi yeye ndio basi, hakai kwenye kazi. Kwa maskini wewe mzazi, kuna neno ulitoa kimaskhara. Kuna wazazi wengine wa Kiswahili Mombasa, ukienda kule mtoto ametumwa, wewe mwana haramu, njoo hapo wewe, una akili wewe, utafanikiwa katika maisha yako. Yaani hiyo dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichukua, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia ridhallahi fi ridhal walidain. Mzazi akitoa neno, hiyo ni maskhara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea. Ndio maana unaona watoto wengine majumbani kwetu wamekaa kama hawaeleweki, chizi sio chizi, taira sio taira, jambazi sio jambazi. Ni wewe mzazi, maneno yako uliyotoka kwa mtoto wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyachukua. Mnaweza kupata na hasira kidogo tu tayari, nenda kalime. Ah, mimi sitaki kulima. Mungu akulaani. Wewe mzazi wewe, hautafanya katika maisha yako. Wewe mzazi wewe, haya maneno yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukua, mtoto atafanikiwa. Na ni wengi wallahi, ni wengi, ni wengi. Mtoto shuleni, maskini ya Mungu, amefeli mtihani, wewe umelipa school fees shule ya gharama, ni Ebeneza, ni Victory, ameanguka mtihani, wewe wafikiria pesa zako tu. Yaani wewe mtoto wewe mbwa sana wewe, mimi napoteza pesa zangu, wewe unakuja na zero, unakuja na zero, wewe utafanikiwa tena wewe. Mzazi, hautafanikiwa tena, utapoteza pesa zako zote. Amefeli mtoto mtihani. Baba, umejaribu, Mungu akusaidie, inshallah utafanya vizuri. Hiyo ni dua. Lakini wewe mbwa wewe unajaza tu choo kwangu hapa, unakula chakula changu alafu unaletea zero max 250 160, hainui hata unga. Wewe kumbe unamlaani mtoto wako pasi nawe kujua. Mzazi na wazazi, haya maneno yetu tutambue, sio maneno yako. Mzazi akitoa neno ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi akitoa neno, neno hilo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa, ni kwa ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambia ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhata Allahi fi sakhatihima. Radhi za Mwenyezi Mungu, furaha ya Mwenyezi Mungu, mafanikio ya Mwenyezi Mungu zipo pamoja na wazazi wawili. Wallahi wewe swali mpaka Maka, panda Alkaaba juu, swali kwenye Alkaaba juu, ingia pale Maka, msukume Sudais, mtupe pembeni, ingia kwenye kibao uswalishe, lakini wewe na mzazi wako hamuongei, dua yako haina popote. Toa sadaka wewe unapotoa sadaka, toa ng'ombe 100, muombe Mwenyezi Mungu unapomuomba, lakini wewe na mzazi wako hamzungumzi, mzazi wako amekukasirikia, dua yako wewe haina maana. Na kuna wengine kusema wazazi hapa, kuna wale wazee au wale watu wazima umri miaka 40, mama yake yuko miaka 80, 70, yeye tayari alishakuwa na wajukuu, lakini atambue yeye pia ana mama. Wajua wewe ukiona mtoto wako kusikizi, mtoto wako ni kiburi, ukimwambia kitunguu anakwambia viazi, ukimwambia viazi anakwambia kitunguu, basi usiseme mtoto ana shida, ni wewe mzazi una shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama tadinu tudan. Wewe mtoto wako akusikizi, nenda dukani, sitaki. Mtoto wako, kuna watoto wengine mpaka wanapiga wazazi wao, kuna watoto wanapiga wazazi wao makofi, Mangumi, mateke, kisa baba ameleta sukuma kwenye meza, sio nyama. Mwingine ampiga mama yake kisa mpika ugali, sio wali. We mama, we baba, usimlaani huyu mtoto kwa sababu kama tadinu tudanu, kama tufal tujiza. Yaweza ikawa wewe hapo anakufanyia huyu mtoto ni yale malipizi uliomfanyia mama yako. Wewe ni miaka 40, mama yako ni mzee kikongwe. Kuna watu wanafanya kazi pengine wameenda Nairobi. Kwa Nairobi kule mama yake aliye kumtembelea mama yake maskini Mungu, mama wa kijijini. Sanduku ni nguo, shuka amekunya mashuka ameweka kwenye kichwa. Aenda kumtembelea mtoto wake mjini Nairobi. Mama anagonga kwenye geti ya mtoto wake. Mlinzi anafungua geti. Anamwambia, wewe mwandawazimu, nani amekutuma hapa? Wewe mwandawazimu, nani amekutuma hapa? Geti hiyo ina kamera, aliyekuwa ndani yuaona nani yuko getini. Mtoto anafungua laptop, anamkuta ni mama yake yuko getini. Anapigiwa simu na askari, bosi, kuna mama mzee yuko hapa getini. Anasema yeye ni fulani, namjua. Jamaa achukua simu na ameenda, simjua huyo mama. Mama ametoka kijijini Busia mfano, anaenda Nairobi kumtembelea mtoto wake. Kisa mama yako yeye hapo mguu wako umeparara, hajapaka mafuta, wewe umefanikiwa, unaona kwenye kamera, simjui huyo mama. Mama anasema mimi ni mama yake mzazi. Mama anabaki pale getini, mvua inampiga. Yule bwana anaangalia kwenye kamera, huyu mama simjui. Anatuma maaskari, maaskari wanaenda pale kumnyanyua yule mama, wakimpa kesi ya uwizi. Mama anachukuliwa, anapelekwa jela, prison. Mama anakaa jela, lakini anasema yule ni mtoto wangu. Mapolisi anasema hapana, wewe na mtoto muendani. Mama maskini anakaa jela pale kwa mahaba ya mtoto wake, analia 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 mpaka mama anafariki. Mama amekataa kula akiwa na wasiwasi, mtoto wangu anakula nini? Mama anafariki kwenye jela. Mtoto anaambiwa mama yako amefariki. Sina mama kama huyo, mama yangu ni fulani huyo hapa. Kumbe ni mama wa mke wake. Mama anatolewa pale, anapelekwa mazishini, anapigiwa simu ule bwana, mama anaenda kuzikwa. Simjui huyo mama. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi wenye mama zao? Leo mtu unafanya kazi, lakini mama yako hajui shilingi yako, lakini pesa zako ni wanawake na starehe, na wengi tuko hapa ndani. Maisha itakuwa magumu, tutasema ni Ruto, lakini tumesahau wazazi wetu. Wallahi, siri ya mafanikio katika haya maisha ni kuwahudumia wazazi wawili. Mama huyo anazikwa, mtoto hataki kumuona mama yake, tayari ni marehemu. Mama huyo ameteseka kwa ajili yake miezi 9 tumboni, anakula udongo, wengine wanakesha chooni kwa harufu ya choo, wengine wanashindwa kula, wanashindwa kulala kwa ajili yako. Leo hii mama yako unamtupa, kisa wewe ni mheshimiwa. Ndugu zangu Waislamu, siri ya mafanikio na siri ya maisha wallahi ni kuwahudumia wazazi wetu wawili, awe kijijini, awe mjini, awe mzee, ile hali yuko hai. Aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo hawezi pata isipokuwa iko chini za nyayo za kina mama. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa hao machache au mengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia na kuyafata, na Mwenyezi Mungu tujalie kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, na Mwenyezi Mungu tujalie mahaba ya kupenda wazazi wetu, na Mwenyezi Mungu ajalie wale wavuvi, Mwenyezi Mungu anaurishe biashara zao, na wale ambao kwamba hawana kazi Mwenyezi Mungu awajalie kazi yao waweze kupata kazi ya halali, na wale ambao kwamba wanafanya biashara Mwenyezi Mungu anaurishe biashara zao, na wale ambao kwamba wazazi wao wamefariki Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale ambao wazazi wao kwa hai Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka at-tawwabur rahim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.
Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyati wa riqaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi masab al-ghurar. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rafahu rashidin wa sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana min alkhairi fima a'tayt wa qina wasrif 'anna ya rabbana sharra ma qadayt fa innaka taqdi bil haqq wa la yuqda alayk wa la ya'izzu man 'adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadayt nastaghfiruka Allahumma wa atubu ilayk. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في غزة. اللهم انصر المسلمين في غزة. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره برحمتك يا أرحم الراحمين. الله يا الله يا الله، الله يا رحمن يا الله، الله يا رحيم يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.